Okay, bwana, karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, langu jina ni VICA 7 Vika 7, na kama ilivyokuwa kawaida, hii ni sports update ya Rimoy TV, na kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na tetesi za usajili, namna ambavyo zinaendelea hususan huko Msimbazi. Na kama kawaida mmekuwa mkisikia habari mbalimbali kuhusiana na Imorane Hassane ambaye amekuwa akihusishwa zaidi na Simba, na taarifa kamili ni kwamba Imorane Hassane atatua Msimbazi mapema katika dirisha hili dogo la usajili. Kama mambo ambavyo yalivyo hivi sasa yataenda sawa, basi atajiunga mapema kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo Mkatishombo kutoka Benini inaelezwa kuwa ni moja kati ya viungo bora sana wa ukabaji kwa sasa hapa barani Afrika, na kwa taarifa hii ni moja kwa moja imetoka kwa moja kati ya wanahabari kutoka pale nchini Benini akizungumza hivyo namna ambavyo kiungo huyo amekuwa akifanya vizuri barani Afrika kwa sasa hivi. Imorane Hassane anakipiga katika klabu ya Loto Popo ya huko nchini kwao Benini, akitokea kwa mkopo katika timu ya Grasshoppers ya huko nchini Uswizi ambako alienda kukipiga kwa mkopo. Lakini pia inasemekana atajiunga na Simba kuimarisha eneo la kiungo ya ulinzi ambayo inatajwa kwamba kiungo wao ambaye ametumika kwa msimu lakini pia ameingia kwenye dirisha kubwa la usajili msimu huu, Bwana Agustini Okejepha, inasemekana kuna dili nono ambalo limepatikana huko nchini Saudia pamoja na Katari. Kwa hiyo huenda akajiunga na moja kati ya vilabu kutoka katika mataifa hayo mawili, yamkini ikawa ni huko Saudia Ligi Pro, lakini pia huko Katari akaenda kukitwanga huko. Na ikumbukwe kwamba safu ya ulinzi ya kiungo ya ukabaji ya Simba inaongozwa na Deborah Fernandez, lakini pia Agustini Okejepha, bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma ambaye na yeye kwa misimu miwili ambayo ametumika pale Simba, msimu huu amekuwa bora zaidi kuliko misimu mingine yoyote. Kwa taarifa tu ambayo nimepenyezewa ni namna hiyo kwa moja kati ya viongozi ambao wako pale Simba, mtu wa ndani kabisa wa Simba. Taarifa hiyo ya Okejepha huenda akatua huko ambako nimekuambia. Lakini pia ikumbukwe katika dirisha kubwa la usajili Simba waliweza kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali, na ni igizo la wachezaji wengi ambao waliingia akiwa kina Debora Fernandes, Agustino Okejepha, lakini pia kina Jean Charles wa Joshua Mutale, lakini pia wachezaji wengine mbalimbali wakiwepo wa hapa ndani pia kama kina Abdalla, lakini pia wengineo wengi ambao wameingia kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Tutarajie kuona Simba wakifanya maboresho makubwa zaidi kipindi hichi ambavyo kama Fadlu alivyosema kwamba anahitaji mtu kutoka nyuma, kwa maana kwenye eneo la ulinzi, lakini pia katikati anahitaji mtu, lakini pia mbele anahitaji mtu. Lakini pia nikupenyezee ni kwamba Fadlu Davids bado anamhitaji Joshua Mutale Budo, wengi wakipenda kumuita SGR, lakini viongozi huko Msimbazi bwana wamepeana pande. Kila mmoja ana namna yake ambavyo anaona Joshua Mutale na performance yake. Wachezaji wengi ambao wameingia katika dirisha kubwa la usajili wamefanya vizuri, lakini mpaka hivi sasa mchezaji ambaye bado wengi hawajaona kile ambacho walikuwa wakitarajia ni Joshua Mutale SGR. Hivyo viongozi wa Simba wamepeana pande, kuna wanaosema Joshua baki, kuna wanaosema Joshua aende, lakini kocha kama kocha bado anamhitaji Joshua Mutale, lakini pia kocha akisema anahitaji kiungo mshambuliaji ambaye atakuja kufanya vizuri. Lakini kwa taarifa za ndani ndani ni kwamba Simba wanazungumza na mchezaji kutoka pale nchini Tunisia, na mchezaji huyo ni kwamba imebaki mkataba wa miezi 6 na klabu yake ambayo anaichezea, lakini kutokana na yale ambayo yanaendelea kwenye klabu yake kati yake yeye na kocha, basi moja kwa moja anahitaji kuondoka. Hivyo Simba wako kwenye mazungumzo na mchezaji huyo ili kuhakikisha kwamba kwenye dirisha hili dogo la usajili wanainasa saini yake. Lakini pia wengi mmekuwa mkijiuliza kuhusiana na dili la Faisal Mtoto Abdallah pamoja na Simba, amekuwa akihusishwa kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini mkaona zii. Sasa hivi tena kwenye dirisha dogo kelele zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Nikupe tu taarifa ya kwamba wengi tunajua ya kwamba tajiri Mo wiki iliyopita alikuwa hapa nchini Tanzania, na kilichomleta ni kwa ajili ya dili hilo la Fei Toto. Alikaa mezani na watu wa Faisal Mtoto, lakini kubwa zaidi bwana Mtoto anataka mteu uongezwe, anataka hela iwekwe zaidi, kwa sababu Mo amesema yuko tayari Kuweka milioni 400 mezani, milioni 200 kwenye dirisha hili dogo la usajili atatoa kwa maana ya awamu ya kwanza, milioni 200 nyingine atamaliza kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini Fei Toto yeye ametaka iongezwe zaidi iende mpaka kwenye milioni 600. Na baada ya tajiri kuzungumza hayo, basi moja kwa moja swala hilo akaliacha kwa viongozi wa Simba pamoja na mmiliki wa klabu ya Azam FC Bakhresa ili kuona ni namna gani ambavyo Feisal anaweza akatua pale Msimbazi. Namna ambavyo dili inaendelea mpaka hivi sasa liko mezani wakiendelea kulijadili, na Fei Toto yuko tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba anahitaji hela iongezwe kwa sababu kile ambacho ameweka Mo na kile ambacho analipwa Azam, anakuambia cha Azam ni kikubwa kuliko alichoweka Mo, hivyo anahitaji ongezwe zaidi hadi milioni 600. Hivyo huenda dirisha kubwa la usajili ambalo wengi tumezoea kuliona kwenye majira ya kiangazi, basi moja kwa moja Fei Toto akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na baada ya hayo yote kutokea, endapo Fei Toto atajiunga na Simba, basi hili ndo litakuwa dili ambalo limevunja rekodi kwa misimu ya hivi karibuni, hususan kwa wachezaji wa ndani, kwa sababu hakuna mchezaji atakaye kuwa amesajiliwa kwa dili hilo kubwa la aina hiyo, kwa maana ni mchezaji ambaye ataenda kuvunja rekodi, dili lake litaenda kuvunja rekodi na kutake over. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo ilivyo kwa Fei Toto pamoja na klabu ya Simba. Kwa wengi ambao mlikuwa mkiuliza Fei Toto ishu yake na Simba iko vipi, lakini ishu ndio ambavyo iko hivyo. Je, wewe unahitaji Joshua Mutale Budo aendelee kubakia Msimbazi? Unataka Budo akapate nafasi sehemu nyingine yamkini ili aweze kuimarisha zaidi uwezo wake ndio arejee Simba? Shusha maoni yako hapo, dondosha komenti yako hapo, basi na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe ili kuweza kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo nimekuwa nikikudondoshea kupitia Rimoy Digital. Kama ilivyokuwa kawaida kwenye mitandao yangu ya kijamii bwana, mimi unanipata official Vika 7 pale Instagram pamoja na TikTok, lakini pale Facebook utanipata kama Vika 7. Vikas Vika na 7 ya maneno SEVEN. Inakuwa imekaa njema zaidi. Tunaweza tukaendelea kupiga mastori huko kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni follow, lakini pia tutaendelea kubadilishana mawazo huko. Lakini kikubwa zaidi ni kuambie endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kote ulimwenguni.